Tutaingia kwa leseni ya mwisho kwa hii sura, kwa sura ya pili. Hapo tutasoma kuongeza, lakini kwa njia ingine. Tutasoma kuongeza kiwima. Yaani kwa Kiingereza inaitwa vertical addition. Sasa tumekuwa tukifanya hivi, tumekuwa tukiongeza hivi, tunapatiana jibu. Lakini sasa tutaongeza hivi. Hivi inaitwa wima, straight, upward, upright, kwa Kiingereza. Mfano ya kwanza, 1 2 3 4 5 1 2. Ukiangalia hizi mbili unahesabu tu 1 2 3 4 5, kuna 5 na 2, 1 2. Ukiongeza unapata 7. Njia ingine ni 1 2 3 4 5 na 2. Kuna 1 1 2 3 4 5 5 na 1 2 2. Unaongeza, ukiongeza unahesabu, ukihesabu zote unapata 7. Mfano ingine 1 2 3 4 na 1 2 3 4. 4 ongeza 4 utapata 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa hivyo jibu ni 8. Pia unaweza fanya hivi 1 2 3 4 1 2 3 4. 4 ongeza 4 ni 8. Tusonge kwa mifano ya maneno, sentensi. Nyani moja alikula mandizi 2. Mwingine akakula ndizi moja. Alikula ndizi ngapi kwa jumla? Tumekuwa tukifanya hizi maswali. Kwa hivyo mmoja akikula mandizi 2 na mwingine mmoja, tutaandika tu hivyo, amekula mandizi 2, mwingine moja. Na tunahesabu 1 1 2 3. Kwa hivyo jibu ni 3. Lakini pia inaweza andikwa hivi: alikula mandizi 2, 1 2, alikula ndizi moja, tukiongeza na kuwa 3. Amani ni jina la mtu, akona maembe 4. Naye Penda ni jina la mtu, akona maembe 5. Wako na ngapi kwa jumla? Kwa hivyo ni 4 ongeza 5. Hapa utachora 4, 1 2 3 4. Hapa 1 2 3 4 5. Ndio tupate jibu 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Jibu ni 9. Simba.
Na vitabu 5. Jabari ako na vitabu ni vitabu ngapi? Vitabu 3. Haya. Ako na vitabu ngapi kwa jumla? Haya. Simba ako na vitabu 5. Jabari 3. Hapa tutachora 5, 1, 2, 3, 4, 5. Hapa 1, 2, 3. Hapa ni tupata 1, 2, 3, 4, 5. Hapa 1, 2, 3. Tukihesabu zote pamoja tutapata 1, 2, 3, 4, 5, alafu 6, 7, 8. Kwa hivyo jibu ni 8. Vitabu 8 kwa jumla. Na ni hivyo. Hiyo leseni imeishia hapo. Asanteni.